Gabby, tukisema kwamba maisha yako wewe yangekuwa ni kitabu, sasa hivi tungekuwa tupo ukurasa wa ngapi na huo ukurasa ungekuwa unaitwaje?
Kwanza ukurasa wa kwanza kabisa, kwa maana ile front yenyewe itasema majanga. Humo ndani kuna noma sana, tangia unaweza kusoma kurasa ya kwanza mpaka 103. Panaitwa ABC. Ni nyuma ya Tazara. Na ndio sehemu ambapo Harmonize alitoka kwao. Kabla hajawa star, anaitwa Rajabu. Alikuja akawa anakaa huo mtaa. Akatukuta sisi ndo makontawa huo mtaa. Au bana?
Nyinyi ndo mmemkaribisha.
Sisi ndo wenyewe ni makontawa. Mimi kwanza nilikuwa ni DJ mkubwa.
DJ. Mpaka leo by the way unafanya kazi ya DJ.
Yani DJ mkubwa. Temeke nzima. Tunatumia nyuma 88. Hiyo mashine ilikuwa na uwezo wa kutumia ni DJ Majizo peke yake.
Majizo.
Ambaye ndio mkurugenzi sasa hivi wa EFM.
Wa EFM, yeah.
Unaona bana? Kipindi hicho Majizo yeye ni DJ wa Magic FM, alikuwa anapiga kipindi kimoja kinaitwa Kwetu Flavor.
Kwenye kitabu chako wewe binafsi, kitabu cha maisha yako, ni ukurasa wa ngapi ambao wewe binafsi unahisi huu ukurasa watoto wangu hawatakiwi kuusoma kabisa?
Mchana tukiwa na kwenye maandalizi, mapambo, sound tuna check nini, check sound zile nini. Wakaja wanajeshi ambao wametoka depo, kwa maana yani wale wanajeshi mafunzo yale.
Wametoka kambi kwenye mafunzo, yeah.
Wametoka mafunzoni, wamehitimu, lakini bado kupangiwa baadhi ya sehemu. Niliingia ndani katoka na kipande cha panga.
Ah, Gabby. Mbona panga?
Unaweza ukasema kama nakupiga fix nakupa kabisa.
Mbona panga tena mbele ya wanajeshi?
Na hiyo siku nakumbuka.
Mambo vipi? It's another beautiful day ambao tumekutana for the first time, just me and somebody ambaye maybe binafsi nilitamani sana kwa muda mrefu tupate nafasi ya kukutana na tupige story, tuzungumze baadhi ya vitu ambavyo binafsi, by the way maisha yake ni kama kitabu, si ndio Gabby? Ni kama kitabu fulani hivi ambacho anyone anaweza kukisoma na akatoa kurasa zake ambazo yeye binafsi atajifunza, si ndio? Kwa upande wako kwanza, nataka unichapie kwanza ile introduction yako moja, ile kali ambayo ina full introduction na full details zako zote.
Kwanza ukurasa wa kwanza kabisa, kwa maana ile front yenyewe itasema majanga.
Kwa nini majanga?
Maisha niliyopitia mimi ni mikakati. Ni kijana, lakini pia mimi ni baba wa familia ya watoto wawili. Na nimeoa miaka 17 iliyopita. Niko ndani ya ndoa. Lakini ukuaji wangu na maisha yangu, ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana. Babangu ambaye kwa sasa ni marehemu, yeye alikuwa ni askari polisi, alikuwa anafanya kazi lakini ni askari wa reli ya kati. Nimekulia mkoani Mbeya.
Mnyaki.
No Mnyaki. Mimi ni Mngoni wa Songea. Lakini kwenye zile kazi za babangu, sababu Lelwe walikuwa na mabasi zamani na kwenda mikoani. Babangu alikuwa mkuu wa kituo cha polisi Mbeya Lelwe. Tumekaa pale mwaka 90 tukahama, babangu akahamishwa. Tukahamia sehemu moja inaitwa Kilosa. Mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Tumekaa pale, nimesoma shule moja inaitwa Mazinyungu. Baadaye tukahama tena. Miaka miwili tu pale. Baada ya kuhama pale, tukahamia Dar es Salaam. Nikawa nakaa Temeke, nasoma shule moja inaitwa Madenge. Ni shule moja ambayo nilikuwa nasoma na mwanamuziki ambaye ni star sana kwa sasa, na anafanya vizuri kwenye game, Inspector Harun.
Inspector.
Mimi nikiwa darasa la 6, Inspector yuko darasa la 7. Makuzi yangu mimi, mama yangu alikuwa ni mfanyabiashara ndogo ndogo, kwa maana anamsaidia babangu kipato. Babangu alipokuja Dar es Salaam, alistaafu kazi, kwa hiyo akawa ni mzee ambaye yuko home. Baadaye akatafuta kazi nyingine, akapata kazi tena kwenye masuala yake haya ya ulinzi, akawa mkuu wa kiwanda kimoja cha vinywaji.
Sema Mshua alikuwa noma, yani kila anapoenda ni mkuu.
Soft. Unajua tuna mdingi.
Kutoka kuwa kamanda mpaka kuwa mkuu.
Kwa hiyo mimi nikawa na hustle. Siku nikiwa naenda kazi shuleni, Saa 4 asubuhi, kuna zile shift za shule, kuna wengine watoto wanaingia saa 4, wengine wanaingia saa 1. Sasa mimi nilikuwa naenda saa 4 namsaidia mamangu. Mamangu alikuwa anachoma vitumbua.
Okay.
Yaani anachoma vitumbua, anauza mtaani. Mimi nachukua kwenye sinia napeleka barabarani kuuza. Siku nyingine mamangu anakaanga karanga hizi. Kwa hiyo sometimes nakuja naenda mpaka feri kuchota mchanga wa feri wa pembeni ya bahari kwa ajili ya kuja kukaangia karanga. Karanga unajua zinakaangwa na
Kuna namna mnazifanya fanya namna hii.
ule mchanga ule. Unawekwa afu unawekwa karanga ndani yake ndio ili zisiungue.
Okay.
Kwa hiyo inatusaidia, nafunga, naenda nauza. Kwa hiyo hayo ndio maisha yangu.
Hiyo ndo Gabby ambaye tunaye sasa hivi.
Na misimu ya matunda maana yake machungwa na maembe, tunaenda Tandika kabla ya stereo kuja soko la stereo. Unaenda Tandika pale unajumua machungwa unakuja kuyauza mradi kipato kiendelee kupatikana.
Ipate chochote kitu.
Na sisi wewe tunapata zile nyento nyento 200 200 za kuendea shule kwa mama, sisi tunategemea baba.
Si ndio? Yes, huyo ndio Gabby. Kipindi kinaitwa Back to the Page. Tupo na Gabby ambao tunajaribu kupitia baadhi ya kurasa ambazo Gabby binafsi amewahi kuzipitia kwenye maisha yake. Tutapata baadhi tu, sio zote, kwa sababu tukisema ni zote sijui kama tunatoka hapa leo.
Hatutoki.
Okay, Gabby, tukisema kwamba maisha yako wewe yangekuwa ni kitabu, sasa hivi tungekuwa tupo ukurasa wa ngapi, na huo ukurasa ungekuwa unaitwaje?
Mimi nadhani tungekuwa ukurasa wa katikati. Kama kitabu chenye kurasa 200, maana yake tungekuwa tumepata kurasa 103.
Kwa hiyo kurasa ingekuwa inaitwaje na kwa nini?
Ingekuwa inaitwa Noma Sana.
Noma. Kwa nini noma sana?
Humo ndani kuna noma sana, tangia unaweza kusoma kurasa ya kwanza mpaka 103. Katika haswa ambazo nilikuwa napitia, kwanza mimi sikusoma sana.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu anibariki kuwa na kipaji sana. Mimi nilianza kupenda muziki nikiwa mdogo sana. Mimi familia yangu au baba yangu ambaye kwa sasa ni marehemu, alikuwa ni mtoto ambaye namuuzi muda kwa mara kwa mara. Mpaka akanipachika jina wewe jambazi.
Jambazi. Unaonekana ulikuwa mtoto mtukutu.
Yaani ule utukutu ule. Jambazi, lakini nilikuwa sina utukutu wa mabaya kwa maana namuibia mtu nini? Yaani utundu wa mtoto kama unavyofahamu.
Yeah.
Kumbe vile ni sehemu ya vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu kanibariki. Nikiwa mdogo nasoma, kwa kuwa familia yetu ni duni, nikajiongeza, nikawa najifunza. Kuna mshikaji mmoja alikuwa zamani dansa. Nikawa na yeye dansa anaenda zake kucheza usiku, asubuhi anafungua ofisi yake, alikuwa anashona viatu. Nikawa naenda najifunza kushona viatu, nikaja kujikuta najua kushona viatu.
Na wewe fundi viatu.
Na uwezo wa kutoa soli hii nikaweka nyingine.
Okay.
Kapiga kiwi fresh viatu, akaya maisha yakawa yanakwenda. Kiachana na hapo, baadaye nikaachana na yule mshikaji, nikamchukua mshikaji wangu mwingine. Pale mtaani ambapo nilikuwa nakaa mimi panaitwa ABC.
Okay.
Ni nyuma ya Tazara. Na ndio sehemu ambapo Harmonize alitoka kwao. Kabla hajawa star, anaitwa Rajabu. Alikuja akawa anakaa huo mtaa.
Okay.
Akatukuta sisi ndo makontawa huo mtaa. Au bibana?
Nyinyi ndo mmemkaribisha.
Sisi ndo wenyewe ni makontawa. Sasa mimi pale mtaani kwa kuwa nilikuwa nishajifunza kutengeneza viatu, nikamwambia rafiki yangu, hii tu tunapata chochote kitu, tutengeneze kibanda chetu, tufungue fundi viatu hapa, sisi ndo mafundi. Tukafungua na tukawa tunapata pesa.
Wewe na Harmonize kwa kipindi hicho.
Mimi na rafiki yangu, sio Harmonize, mwingine anaitwa, alikuwa anajiita jina la mtaani, alikuwa anaitwa Kibata.
Rafiki yako, okay.
Kwa sasa naye ni marehemu.
Okay, Mungu ailaze roho yake mahali pema.
Sisi tulikuwa tunafungua kibanda chetu kama siku za shule, mpaka tukitoka shule tunafungua. Kama mapema tunafungua mpaka saa 4, alafu tunafunga, tunaenda kwa shuleni, tukirudi tunafungua tena. Kwa hiyo ikawa nafikia siku za Jumamosi na Jumapili, siku ndio za kujiachia zile kwamba mshachanga changa pesa zenu, mnataka kutumia.
Mnajiacha.
Sisi tunafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Kufika saa 8 tunaenda zetu. Tunavaa, tunapendeza. Tulikuwa tunavaa nguo sare, tukienda kununua nguo tunanunua nguo sare.
Mpaka viatu.
Mpaka viatu. Kwa hiyo tukawa tunaonekana kama mapacha mtaani. Maisha yakawa yanaenda hivyo. Sasa mimi kuingia kwenye muziki, mimi kwanza nilikuwa ni DJ mkubwa.
DJ Mpaka leo by the way unafanya kazi ya DJ.
Yani DJ mkubwa Temeke nzima.
Okay.
Kwa maana zamani kulikuwa na zile street bashes zinapigwa. Kempu zinapigwa zile makempu, utaona kuna kempu fulani, kuna Bundesti, kuna Pamanova, kuna Escada, kuna Mabashishi.
Hayo ni machimbo sasa.
Hayo makempu wanakutajia.
Hatari.
Kuna Cote d'Ivoire. Hizo kempu zinafungwa kama unavyoona show za Fiesta zile.
Tunaona bana, au Wasafi Festival zile. Jamaa wanajichanga mtaani, wanaweza kaa kempo moja na watu 200, wanachanga hela labda 50,000 50,000, wananunua, wanaenda na kodi stage kubwa, wanawaita wasanii wakubwa unaowafahamu wewe wale. Wanakuja kutumbuiza, lakini muziki lazima tujichukue sisi hapa.
Okay. Wazao wenyewe.
Sound ilikuwa inaitwa Joto ya Jiwe Disco Sound.
Ah, see.
Unaona bana? Sasa kwenye huo muziki ilifikia mimi wakati najifunza kutengeneza kwenda kuwa DJ, kulikuwa na ma DJ wakubwa. Sasa mimi nikawa natembea na ma DJ wale, nabeba speaker, napanga, napigwa muziki, lakini kupata nafasi ya kupiga ilikuwa ni shida. Kitu ambacho kilikuwa ni kiu kubwa sana kwangu mimi, nipate hiyo nafasi niweze kuonyesha na mimi kidogo. Kujifunza yani kimya kimya nishajifunza, nishajua kuchezea mashine, na mashine kipindi hicho tunatumia Nyuma 88. Hiyo mashine ilikuwa na uwezo wa kutumia ni DJ Majizo peke yake.
Majizo.
Ambaye ndio mkurugenzi sasa hivi EFM.
wa EFM, yeah.
Unaona bana? Kipindi hicho Majizo yeye ni DJ wa Magic FM, alikuwa anapiga kipindi kimoja kinaitwa Kwetu Flavor. Ambacho kwa sasa ndio anapiga DJ Tas.
Yes, yeah. Mpaka leo kipo, yeah.
Na alikuwa na kundi lake Majei linaitwa Kwa Fujo. Yeye na Abubakar Sadiq ndio alikuwa viongozi wa hilo kundi. Kwa hiyo sisi tuna Joto ya Jiwe Disco Sound. Alafu sasa tukajiongeza sasa. Mimi nikaanzisha kundi langu la ma DJ ya mimi na yule mshikaji wangu ambaye tulikuwa tunatengeneza viatu. Wote ma DJ sasa.
Kutoka kwenye viatu mpaka DJ.
Tukawa tunajiita Kimbiza DJs. Kwa hiyo tuna bosi wetu ambaye anamiliki muziki Joto ya Jiwe, lakini tuna kundi letu linaitwa Kimbiza DJs.
Kimbiza sasa.
Hapo huku kuna Kwa Fujo DJs, hao ndio wakubwa. Hawashikiki. Unaona bana? Huku na huku maisha yakawa yanaendelea. Nilikwambia kuhusu kupata nafasi ya kuweza kuonyesha kipaji changu cha UDJ. DJ zilizokuwa wakipiga kwenye kempu mpaka waone watu wote kwenye kempu wameondoka ile saa 11 alfajiri, watu washachoka kucheza nini, ndio naachiwa nafasi.
Ndio na nyinyi sasa yani.
Ile kitu ikawa inaniuma sana, lakini kwangu ikawa inaniongezea. Sababu muda wote ambao mimi nausubiria kwa hamu, naomba Mungu jamaa atoke sasa hivi. Siwezi kumwambia toka, ndio mwalimu wangu.
Okay. Yaani inabidi uvumilie.
Inabidi uvumilie. Mimi nikawa najifunza kwa kuangalia kwa vitendo wanafanya nini, watu wanataka nini. Nikiachua hiyo nafasi wakati watu tayari washapungua na wengine washachoka kwenda pembeni, najua washikaji wa mtaani wanataka kitu gani.
Kwa kuna namna inabidi ufanye ili kuwarudisha.
Inabidi ufanye kuwarudisha.
Si ndio?
Kama unavyojua Uswahilini. Muziki ilikuwa inatamba kipindi hicho, Singeli ilikuwa bado haijaingia mjini. Yaani hakuna sijui Msaga Sumu, hakuna nani. Lakini muziki ulikuwa unatamba ni muziki wa Bongo Flava. Kipindi hicho kina Juma Nature wa moto wale. Yale hakuna kulala yale ndio ya moto. Tunaona bana. Ngoma ukipiga mbele unapiga ngoma kama ya Ruda Chris ile Move.
Ruda Chris.
Tunaona bana,
Yeah. Ngoma za kina 50 Cent.
Kipindi hicho Temeke ndio unatamba muziki wa mchiriku. Wengine wanaita mnanda. Kulikuwa na bendi moja inaitwa Atomic Music. Kiongozi wao ambaye ni mwimbaji bora zaidi wa muziki huo, marehemu Omari Omari, ametangulia mbele za haki.
Omari Omari, yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiangalia watu na watu wanataka nini, najua ma DJ ambao ni wakubwa, kuna vitu vingine watakage kupiga vya Kiswahili.
Mungu amlaze pema.
Sasa nikiingia mimi ile saa 11 sasa wamelala, ili niwaamshe wale masela waingie kati na mimi nipate watu niondoke na kijiji changu nitengeneze jina, inabidi sasa nirudi kuupiga ule utemeke sasa.
Okay.
Kianza tu, habari za saa hizi. Kwanza nawasalimia.
Si
Wauli wanakurupuka.
Wanajileta.
Wanaingia kati. Unaona bana? Kipindi kile kuna ngoma moja ya Mnanda ilikuwa ina hit sana, ilikuwa inaitwa Baba Asha. Nimweleze nini Baba Asha mimi akubaliane nami. Sungu sungu sikurinda na ndani. Basi likipigwa lile dude, Watu wananyanyuka na kuja kati.
Watu hawa.
Huyu ndio DJ. Na mimi nilikuwa na kipindi kile ndo studio zilikuwa chache chache, lakini mimi nilikuwa na marafiki zangu ambao wana studio. Kwa nilikuwa naenda marafiki zangu ambao ni wasanii, nikawa naomba wanatengenezea jingo zangu za kunitangaza mimi tu. Kwa hiyo nikipiga napiga majingo yangu naonekana mwamba sio poa.
Nipiga Gabi Tanzania.
Unyama ni mwingi babu. Kwa hiyo sasa ikafikia mbali wale ma DJ wakubwa wakaja wakakorofishana na bosi. Wakawa wanamvimbia bosi, akasema mimi siwataki. Tukabaki mimi na mwanangu. Alafu ndio nafasi ambayo tulikuwa tunaita nafasi ambayo tulikuwa tunaitaka kwa muda. Kweli maskini ya Mungu. Tukaanza kupewa ile nafasi, kempu ya kwanza watu wanatukubali, ya pili wanatukubali. Ikafikia sasa kempu zote huambii kitu.
Wanaelewa.
Gabi, DJ Gabi na DJ Polo. Nisipokuja mimi Ugomvi kwa bosi mwenye mziki, huu sio mziki wako namba moja. Sisi tunamtaka Gabi na Polo. Umaarufu ukawa mkubwa sana Temeke. Na mimi nikapata umaarufu mwingi na kufahamiana na wasanii wengi kwa sababu nilikuwa nazijua sana ngoma za zamani, wakina Duli hawa, kina Bison ndio wanatoka. Mimi nimepiga kempo moja inaitwa Bundesti. Alikiba hajatoka, hajakuwa star.
Okay.
Star alikuwa Abby Skills, Mr. Blue Baisa Babylon Bees.
Baisa, yeah.
Mwaka 2003 nakwambia bro. 2003. Babylon ana ngoma Mr. Blue ile Blue Blue, lakini pia amefanya ngoma na Abi ile mimi wewe takufana wewe, akapiga ngoma inaitwa Maria. Sasa kwenye Maria humo kashirikishwa Alikiba. Na hana ngoma hata moja ambayo kashawahi kuifanya.
Okay.
Alikiba. Na amekuja Alikiba watu hawamjui kabisa. Kwenye ile Maria kapiga ile intro Maria.
Alikiba yule.
Amekuja kwenye hiyo camp inaitwa Bundesti.
Okay.
Kaja pale wamemuintroduce, wameimba imba kina Baisa nini. Alikiba ni kaimba, lakini watu hawajui kama huyu ndio Alikiba huyu
Hawajui kabisa kama ndio huyu tuliye naye sasa hivi.
Alikuja akavaa cheni ya silver na akaibiwa cheni yake. Sio mchezo kipindi hicho Temeke hiyo babu.
Hatari.
Mikoroshini inaitwa Bundesti hiyo kempu. Kama Alikiba atakuwa anaona hichi kipindi au abisikiza au Mr Blue atakuwa anajua
Anakumbuka yani, anakumbuka nini kilitokea.
Kwa hiyo kipindi hicho sisi ndio haso zangu za hivyo yani. Kwa hiyo maisha yaliendelea. Kwa hiyo talent yangu ikaanzia huko, nikaa DJ. Mwisho wa siku sasa nikawa naenda kwenye kempu nyingine. Wanahitaji mimi, wanaweza kukosa MC. Kwa hiyo mimi nilikuwa na sura msemaji sana. Mwanangu anakuja kwenye mashine anambia oya, mimi nitaongoza kidogo.
Mimi naongea hapa, napiga kelele hapa.
Naongea siku mbili sasa watu, mbona kama jamaa anajua sana. Hadi kwa nikaenda kwenye kempu, tunaenda kama DJ, tunaongea mwanangu sina nataka wewe ndio wewe MC, wananipoza. Kwa hiyo nikienda pale napiga ngoma mara ya kwanza kwanza naenda na kuwa MC.
Bado nachukua mic.
Napiga hela zangu ni fresh.
Ka safari fulani hivi kazuri kidogo. Gabi, natamani tuiongelee elimu kidogo. Umeniambia hujasoma sana.
Kabisa.
Mshua alikuwa ni askari, at the same time baadaye akaja kuwa ni mkuu wa kitengo fulani mahali. What happened? Nini kilitokea exactly ikasababisha Gabi ushindwe kupata elimu ile ambayo sasa hivi kuna watu ambao wewe unaongoza ambao wamepita kabisa mpaka chuo?
Kilichotokea ni kwamba baba yangu mimi alikufa moyo, akaniona kwamba mimi ni mtoto mtukutu. Akaniambia mimi siwezi kukusomesha, nitapoteza pesa zangu. Lakini huwezi amini, mimi sikuwahi kujichanganya na makundi ya kiuni.
Okay.
Japo maisha niliyokuwa naishi mimi, yani wauni ni wengi. Sikuwahi kukamatwa na polisi mimi.
Gabi, kwamba hujawahi kukaa ndani kabisa?
Sijawahi.
Acha.
Sijawahi kuvuta bangi. Sijawahi kabisa. Yaani sijawahi kufanya vitu ambavyo vikasababisha wazazi wangu wakaniona ni mtoto wa hovyo. Lakini ni utundu tu wa kitoto. Ndivyo ambavyo nishawahi kufanya.
Hayo ndo matukio yako. Ili kufanya ukajisikiaje, na sasa hivi unachukulia vipi maamuzi ya Mshua kuacha kukusomesha kwa sababu ya vile ambavyo ulikuwa unaonekana kwake kipindi ni mdogo?
Mimi mwenyewe kwanza najilaumu. Kwa sababu niyo na mzazi wa, hamna mzazi ambaye apendi mtoto wake awe na mafanikio.
Yeah.
Naamini mimi nilikuwa nazingua. Na naamini alichokuwa ananiambia mzazi wangu ambaye katangulia mbele ya haki kilikuwa cha msingi sana. Kwa maana mimi binafsi, unajua wanasemaga kwenye mbio kuna mtu ambaye unamkimbiza.
Kuna anayekimbiza na anayekimbiza.
Anayekimbiza. Mimi ukiniuliza ni nani mtangazaji ambaye unampenda na kumfuatilia, mimi nitakutajia marehemu Gardner G. Habash.
Gardner.
Kwanza naamini kuna vitu fulani tunashabiana kwenye vocal. Gardner ni fundi sana kwenye matangazo. Lakini fundi sana wa kutambua au kutengeneza maneno mapya.
Okay.
Shasoma? Ni mtu ambaye alikuwa ananivutia sana. Sasa ili kumfikia Gardner G. Habash, kile alichokuwa anakifanya na akawatengenezea njia watu wengi, na mimi nimeanza kumsikiza Gardner G. Habash, watu wanamsikiza kwenye, walikuwa wanamsikiza kwenye Jahazi, nilikuwa namsikiza kwenye Bongo Flava.
Yeah, yes, Bongo Flava, yeah.
Yeah. Ni mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana wa entertainment ya Tanzania na akawatengeneza wanamuziki wengi sana.
True.
Na ashawahi kuwa meneja wa kundi la Gangwe Mob.
Wow.
Yani kabla
Hii ni exclusive kabisa.
Alianza kuwa Sebastian Maganga ambaye pia ni kiongozi pale kwenye hicho kituo cha radio hapa Tanzania.
CMG.
Kipindi hicho iko Radio Uhuru pale. Ndio alikuwa meneja wa Gangwe Mob. Baadaye wakaja kuachana, Gardner G. Habash alikaa lakini kwa muda mchache sana. Kweli amefanya mambo makubwa na ni mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana. Sasa ukiniambia kuhusiana na elimu, naamini na naumiaga sana, nasema da, ningemsikiliza Dingi na nikasoma sana, mimi ningemfikia huyu jamaa ndoto zake. Lakini hainikatishi moyo kwa sababu najifunza tena, najifunza mara kwa mara kwa watu ambao wamenitangulia, lakini pia najifunza kusema kwamba elimu ni kitu bora. Najifunza kwa kuona watu wakifanya kwa vitendo. Kama hapa nilipo Global TV, hamna mwalimu bora kwangu kama General Manager Abdallah Mrisho na viongozi wote.
GM.
Sio kama siwataji wa viongozi wengine, kwa nini?
Baba kabisa.
Kuna ile kufundishwa kwa vitendo.
Anakufundisha moja kwa moja.
Moja kwa moja. Hiki utakiwa ufanye, hiki utakiwa kufanya. Na hapa nimekusikiliza, una makosa haya na haya. Ukifanya hichi utasogea kuwa hapa.
Baadaye tunajivunia kuwa na yeye.
Yeah. Kwa hiyo ni safari yangu.
Tunafanya DJ sasa mpaka sasa hivi bado tunapiga, tuna hype kama kawaida. Una DJ, kuna chimbo lako kule unaliongoza kabisa ukiwa kama mnyama kabisa. Ukaja kuwa mtangazaji. Hii safari ilikuwa vipi? Nini kilitokea hapa kati? Tukashindwa kumtengeneza Gabby yule ambaye alikuwa ni DJ, ambaye ilibidi sasa dunia imjue Gabby kama DJ ambaye alitoka kwenye kutengeneza viatu na kuwa DJ akaja kuwa mtangazaji moja kwa moja. Hii transformation hapa kati ilitokana na nini?
Swali zuri sana. Kilichotokea hapo, na kukumbusha kwamba nilikuwa nakwambia nikienda kwenye hizo camp kwenda kupiga kama DJ, wakawa wanakosa ma MC.
Wanakosa, yes.
Nikipanda mimi, nikivibe wakawa wananielewa.
Una hype wewe.
DJ wananielewa kama DJ, wakawa wananielewa kama MC. Kwenye vitu viwili hata wewe ukiwa navyo, kuna kimoja utakipenda sana, Ukipendi sana.
Kuna kimoja, yes.
Unakipenda lakini kimoja umekipenda zaidi. Mimi mwenyewe nikaja nikawa ninapotangaza, ninapoona massive ya watu mbele, watu wanaruka, watu wanasema wewe mkali, afu nikiangalia ma MC wengine, sababu mimi na tabia ya kujipima pia.
Watu wanakuelewa.
Yaani wewe unafanya na mimi nafanya. Nini ambacho unanizidi? Nini natakiwa nijifunze kwako? Na hiyo tabia ya kupima mzani wangu na mtu mwingine. Nikawa napima mizani na unajiona kwamba mimi mbona kama na hatua kubwa kuliko hata hao na wasikilizaji. Na watu ambao mimi nilikuwa nawafuatilia pia kwenye UMC. Mimi ni kijana ambaye nishaishuhudia show ya kwanza ya Clouds FM ambayo ni kubwa, ambayo sasa hizi mnaita Fiesta.
Fiesta.
Mimi nimeenda kwenye Summer Jam.
Summer Jam. Gabby. Gabby una hatua kubwa. Hatua zako ni kubwa kubwa.
Unaona bana? Tena Summer Jam mastaa wa Tanzania wakubwa ambao walipanda kwenye ile stage, nakumbuka ni mastaa watatu. Gangwe Mob ndio wasanii ambao walipata nafasi ya kufanya collabo ya Summer Jam. Kuna nyimbo inaitwa Tunajirusha, ha ha ha, tunajirusha, chap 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 keke, yeah, shuta shuta chap chap sote.
Chap, chap,
Ha ha ha, ndani ya summer pare, bwa mdogo nenda kama kalale. Yaani unajua ile Gangwe wenyewe ile. Ndio amefanya collabo ya kwanza na wasanii kutoka Nairobi, Kenya. Kwenye ile ngoma wanaletwa na Fiesta na Summer Jam. Nakumbuka Lady Jaydee wa Moto,
Komando Jide,
Jide, Professor J wa Moto, wana ngoma inaitwa Bongo Dar es Salaam.
Bongo, si ndio?
Si mnanielewa bro?
Nakuelewa, yani.
Nakumbuka Summer Jam ndio show ya kwanza kumtambulisha mwanamuziki mkali kutoka Temeke Dar es Salaam ambaye style yake ndio inafanana na Inspector Haroun, anaitwa Juma Kasim Nature. Anatambulishwa na ngoma yake ya kwanza inaitwa Jeans Kijana, anatoka Bongo Record pale.
Juma.
Juma Nature akavaa jeans fulani zinaitwa nani, cadet fulani kama jeans zinaitwa zeze, akavaa na singlendi nyeupe kwenye Summer Jam.
Kipindi hicho inabidi msanii uvae raba kali kubwa fulani hivi. Unaonekana msanii hatari.
Na ukitoka studio mzee, ukipewa master ile, kwa sababu master zilikuwa zinatumika kwenye CD. Ukipewa master, ukivunja master ile kwenye una kundi, utawabeba wenzako.
Yaani inabidi hata usikwaruze hata kidogo yani.
Kwanza master, kipindi hicho unatoka zako kurekodi, yani ile master inashikwa mkononi uonekane wewe ni msanii.
Si ndio?
Jua kali afu unavaa koti.
Halo. Alafu koti jeusi.
Just imagine my brother.
Hujaniambia uliingia vipi kwenye utangazaji?
Kuingia kwenye utangazaji? Sasa nilikwambia kwamba mimi mtu ambaye namfuatilia zaidi ni Gardner G.
Gardner G, yes.
Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho yake. Nilikuwa namsikia anatangaza matangazo mbalimbali. Hizi jingo hizi.
Jingo, yeah, alikuwa na jingo zake hatari zile.
Mimi siku moja nikiwa kwenye kituo lebo kubwa ya Mkubwa na Wanae Temeke. Kulikuwa na studio pale. Kuna producer mmoja anaitwa Kuka. Huyu ni mshikaji wangu sana, yuko Arusha. Ashaikuwa mtangazaji hapa kuna kipindi kimoja cha hip hop. Nikawa nimeenda kutengeneza matangazo yangu. Nimeenda tena siku hiyo nilipewa dili na mshikaji mmoja ambaye yeye anamiliki baa moja inaitwa Savoy, anaitwa Sam. Alikuwa Mtwara, alikuwa meneja wa kwenye baa moja. Sasa Lady JD alikuwa anaenda Mtwara kwenye hiyo show. Na Darasa alikuwa yupo kwenye hiyo show. Wanahitaji mtu apige jingo kali.
Hatari hiyo.
Iende Mtwara. Mwamba akaniambia kuna mama Mnyamwezi anaitwa Gabi wewe. Nikapewa ile jingo nikaenda kwa Kuka hapo, huyo producer Mkubwa na Wanae pale kwa Mkubwa Fella. Tukawa nafanya hiyo jingo, nimefanya hiyo jingo kwa anaimix sasa. Akaja radio manager wa Global Radio. Alikuwa anaitwa Mr. Bori.
Hapo hapo studio.
Alipokuja mimi sijamjua, anajuana na Kuka kwa sababu wote walikuwa wanakaa Arusha. Sasa Kuka akata na mix ile jingo ikawa ishaisha, anaipiga hivi, anaisikiliza, anaimalizia, mastering.
Anairudia, anaisikilizia, sikilizia.
Yule mwamba akawa kasikiliza, pap, kasikiliza. Mimi nimetulia zangu tumesalimiana afu nimeuchuna tu kwenye coach.
Kama sio wewe.
Da, akalamuuliza producer, huyu dogo dogo gani? Kaambia vipi? Ah, huyu dogo noma. Hii sio jingo ya kawaida. Hii ni hatari. Kaambia dogo mwenyewe si ndio huyo. Huyu. Huyu.
Ukiwa uko hapo hapo.
Dogo ni wewe, hongera sana unajua. Sasa sikiliza. Mimi nitataka nijue kitu kimoja. Hii jingo jinsi ambavyo ipo hivi hivi. Nitengenezee jingo ya kuisifia redio.
Kama hivi hivi yani.
Kwa mtindo mwingine tengeneza lakini isifie redio. Afu Kuka atanitumia. Kweli mwanangu. Nikaona Kuka kaniambia mwanangu huyo radio manager Global TV na Global Radio. Kwa hiyo nakandamiza kandamiza jiwe la kweli, nikampigia jingo moja la hatari sana ya kusifia redio, na ilikuwa jingo pendwa sana kwa general manager. Hiyo jingo ilikuwa imepigwa, afu mwishoni ikawa naizungumzia Global Radio, afu nikasema Global Radio kitu kitamu kama nyama, ikawa naishia hivyo. Sijui maneno gani ambayo nilikuwa nimeyaweka, lakini mwishoni ikawa ndondokele kitu kitamu kama nyama, Global Radio kitu kitamu kama yani Kwa kama hicho.
kitu kama hicho yani.
Alipopelekea yule jamaa, huyu jamaa noma sana. Mwambie anitengenezee kipindi cha Kiswahili. Yaani kipindi cha mtaani. Kipindi cha mtaani. Poa. Kaambia fresh. Mimi ndo nikaja na idea. Katafuta jina Katambuga. Nikamtetea demo kabisa kwenye, kwa sababu studio si ndo ninayo. Mkubwa na wanae kwa Saidi Fella. Na baba mwambie kitu Fella.
Hatari.
Ukiwa na talent anakupa nafasi Alafu mwanangu Kuka ndo producer.
Familia kabisa.
Alafu ndio ndo ananikubali kishenzi. Kinoma noma yani. Kaniambia Gabi tengeneza demo, nikamtengenezea demo pale. Jina la kipindi Katambuga, demo na segment mbili. Nikatia kile flash nikaja tukamwekea jamaa kukisikiliza. Da, hichi kipindi kinaanza Jumatatu. Akampigia akamwambia kuna dada mmoja naye mtangazaji, utakutana naye hapo ndio utakuwa naye kwenye kipindi. Ndio Odo Aisha sasa.
Odo sasa huyo.
Unaona bana? Da, kaja tukakutana chini pale. Bana, kipindi chetu ndio hichi, jina la jini kipindi ndio hichi, segment ndio hizi. Odo akasema hapa tunaongeza kitu kinaitwa Katambuga Kijiwe Dobo.
Kijiwe Dobo, yes.
Kwa hiyo tukaanza vipindi mimi na Odo.
Na Odo Aisha, yes.
Tukaanza kuamsha.
Kipindi kikawa kina
Ndo Katambuga ambao mpaka sasa hivi bado tunayo.
Ndio mpaka sasa hivi ana miaka 5 hii. Ilipoanza mpaka hapa ilipo mimi bado nipo. Kwa hiyo hapo utangazaji ndio ulipoanza.
Ndio ulipoanzia. Hujawahi kukutana na kero za kuapply kazi mahali? Kwamba umeandika barua mahali inabidi upeleke afu baadaye usubiri masuala ya interview?
Nimekutana nazo. Na zilikuwa zinanikata sana. Alafu mimi nilikuwa siamini sana kwenye kuomba kazi. Sababu nilikwambia tangia utoto wangu mama yangu mimi alikuwa ananifundisha kwa vitendo pia. Kwamba kazi au maisha sio lazima uajiriwe.
Anakufundisha kufanya.
Hivi vitumbua ambavyo unachoma mimi asubuhi, ukichukua ukaenda kuweka barabarani, unaweza ukauza na ukajipatia faida na maisha yako yakaenda. Hizi karanga unazoenda kujumua na kukaanga, unaweza ukauza na ukapata pesa.
Hiyo noma. Hiyo inanikumbusha kitu fulani hivi zamani. Mimi ilikuwaga inafikaga stage bibi alikuwaga hanipi hela. Unajua zile shuleni nini? Hakupi hata shilingi 100 kununua kitumbua shuleni, yani upati chochote yani. Zamani nilikuwa na mind sana, ai mbona kama miaisho fulani hivi. Sema baadaye nilikuja kugundua kwamba kile ile ilinifunza kitu kwamba itafika mahali hata hiyo shilingi 100 kwenye maisha ya kawaida utaikosa na usipate hata mtu yote ambaye atakupa. Gabi, tupo na kurasa zako leo. Turudi kwenye kurasa moja hivi. Kwenye kitabu chako wewe binafsi, kitabu cha maisha yako. Ni ukurasa wangapi ambao wewe binafsi unahisi huu kurasa watoto wangu hawatakiwi kuusoma kabisa yani?
Ukurasa namba 101.
Umeipa hadi namba.
Ukurasa namba 101. Kuna historia yangu hapo nimepita nayo. Nikiwa na watoto wangu, nikiwa na familia yangu, kwenye ndoa yangu. Kumbuka nilikwambia kwamba mimi nilikuwa DJ mkali sana.
DJ, yes.
Mtaani. Lakini pia kuna moja wa meja wa jeshi ambaye kwa sasa ni mstaafu, anaitwa Kapanda Ndava.
Okay.
Kule Kiwalani na baa yake moja kubwa sana ilikuwa inaitwa Gaza. Alikuwa ananiamini sana mimi kwenye kipaji. Akanikabidhi seti nzima ya muziki na upande wa entertainment. Mimi ndo manager entertainment. Andaa show.
Gabi sasa.
Mimi kuwaleta hawa kina Nay wa Mitego ilikuwa kawaida tu. Hawa kina Mzee Yusufu kawaida tu.
Si wanao kabisa.
Hawa kina Baisa Babylon Busy kawaida. Si wakina nani? Wakina Piggy Black kawaida. Kama ambavyo tunaweza tukapiga story na wewe hivi. Biashara yetu itakuwa kishikaji bwana, mshikaji wangu nini tu support.
Njoo, njoo bana, kitu.
Na walikuwa na support washikaji. Kwa hiyo bondi kubwa ya marafiki ambao ni mastaa ilikuja kwa sababu ya ile urafiki wetu ambao tunao na kusaidiana na kupushiana. Nikiwa kwenye hiyo bar, siku hiyo tulikuwa tumeandaa tukio, anakuja Nay wa Mitego. Nilikwambia tulikuwa na group letu ambao tumelipa jina Kimbiza DJs.
Kimbiza DJs, yeah.
Tumeandaa birthday ya Kimbiza DJs. Mchana tulikuwa na kwenye maandalizi, mapambo, sound tuna check nini, check sound zile nini. Wakaja wanajeshi ambao wametoka depo, kwa maana yani wale wanajeshi mafunzo yale.
Wametoka kambi kwenye mafunzo, yeah.
Wametoka mafunzoni, wamehitimu, lakini bado kupangiwa baadhi ya sehemu. Kwa wamekuja pale wamedumbukia nini fresh. Wakawa wanakunywa vinywaji vyao.
Na kwenye chochote kitu.
Wanakunywa chochote kitu. Walikuwa kama wanne hivi. Sasa sisi kati hiyo tunaendelea kuset sound na tunazuia watu kuingia, lakini tunaona washikaji washaingia ndani mule na wanakunywa vinywaji, au sio bana? Watu wachane nao tu. Sasa wakati sisi tunaendelea kuset muziki, kuna wadada wakawa wameingia. Majira kama saa 10 hiyo. Bado hatujaanza kuchukua kiingilio. Kiingilio ilikuwa kama shilingi 3000 kipindi hicho. Wale wanajeshi wakati wanakaa na wadada, nakumbuka wanajeshi wametoka wapi?
Wametoka depo hapo kipindi hicho.
Depo. Wadada wanaenda kwa wale wanajeshi. Wanaongea nao, wanajeshi wakawa wamewapenda.
Wameelewa.
Wananunulia vinywaji.
Si ndio?
Na kipindi hicho simu za mkononi hazina internet. Nakumbuka simu yao wale jamaa ilikuwa ni Siemens ya kidole ile.
Ina kidude fulani hivi kimechomoka kwa juu.
Kama radio call ile. Ukiwa na simu kama ile inaonekana dawa kishua kishenzi.
Kishua hatari.
Wanajeshi wanawapa mademu simu, wanatoka nje mademu wanaenda kuongea na simu wanarudi. Wale mademu wanatoka kwa wanajeshi kwa sababu wale wadada wenyewe walikuwa ni wadada wa mtaani hapo Kiwalani. Na sisi ndo makontawa.
Makontawa wenyewe kabisa.
Kwa hiyo madada wanaenda kwa wanajeshi kwenye ukumbi, wanakuja huku kwa ma DJ. Wanajifanya kama wanaomba nyimbo, wanaongea na sisi. Sasa wanajeshi wakawa wanajua sisi wale wadada tunawajua ile kindaki ndaki. Wale wanaendelea, sisi tunajua hapo kwenye mapenzi yao. Dada mmoja akachukua simu akaondoka nayo moja kwa moja ya mwanajeshi.
Ah, seja.
Kuondoka wanajeshi bwana, yule dada alikuja hapa yuko wapi?
Ana simu yetu. Ambia sisi hatujui. Nyinyi ndio mmekuja nao, nyinyi ndio mmekuja kunywa nao, kija huko naomba nyimbo tunawawekea. Wametafuta yule demu moja mpata. Sasa sisi hatuna ile ile party limeanza, baadaye tunataka tupitishe hela, tukamwambia hao acheni hizo wameingia muda mrefu, tuendelee na mambo yetu. Wanajeshi wakaondoka. Kuondoka bwana, wakaja usiku.
Hatari.
Kama saa 6 bwana, tunatafuta wale wadada bwana. Tunataka simu yetu. Kaambia wadada hawapo. Si hatujui. Sisi tunajua kama kawaida wamesamea hao. Kumbuka mimi nipo nafanya kazi hapo kwenye hiyo bar. Au pia nafanya kazi kwenye muziki wa Joto ya Disco Sound. Na kipindi kile zamani kulikuwa na zile marusha roho haya.
Wanarushana roho.
Unapiga Jumamosi, afu Jumapili saa 8 au saa 7 mchana muziki unaanza tena, wadada wa mama ndio wanaenda kutunzana. Unaelewa? Sasa tumepiga ile show ya birthday pale, tumemaliza, mimi nikaondoka saa 9. Kwenye ule ukumbi nikaenda kwenye muziki wetu ambao alikuwa kaenda DJ Polo sasa. Nikaenda kumjoin, nikapiga ngoma pale, baada hapo nikaondoka zangu nyumbani kulala. Tumefunga muziki asubuhi, tunasubiri saa 7 Jumapili.
Mliamshe tena.
Tuliamshe ili watu waje kutunzana. Nimelala nyumbani saa 12. Na mlango unagongwa. Gong, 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 gong. Gong, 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 gong. Mke wangu katoka kwenda nje. Sasa nyumba yetu sina varanda nyuma. Unatakiwa uingie kwenye geti afu ndio kwenye geti ya nyumba kubwa. Mke wangu kufungua na kutana na wanajeshi.
Hatari.
Kanda iko hapa. Wako 11. Vipi? Tunamtaka Gabby. Sasa ule mlango hapa na dirisha ninapolala mimi nasikia namtaka Gabby, namtaka Gabby, nimekula kipensi. Nikatoka dirishani nikaona wanajeshi, nikatoka kwenye mlango huku, nikaona si wale wa jana hawa. Nikaja kwenye mlango mkubwa wa nyumba kubwa, nikawa nimesimama mlangoni. Sasa nawaona wale kwenye mlango wa nje kule. Oya vipi? Tumekufuata. Mmenifuata? Kumbuka hapo na vitu viwili. Yaani nawaza kwamba wao wanajeshi. Sio wanajeshi wa kawaida. Mwenye basi mwanajeshi, meja wa jeshi. Subiri. Mmenifuataje? Tumefuata simu yetu. Mmefuata simu yenu. Kwa hiyo nikamwambia mambo yale yale ya simu mnanifuata mimi. Nikamwambia nyinyi simu yenu kutokana na mambo yenu. Na nyinyi mlishindwa kujizuia kwa wanawake ambao mwajui. Si mliwapa nyinyi wanawake?
Mlikuwa mnawapa wenyewe.
Unajibu jeuri. Nikamwambia kwanza sikilizeni babu. Mimi sio jambazi. Kusema labda nimeshindikana na jeshi la polisi, mnakuja kunifuata nyinyi wanajeshi ambao mnakuwa mkalinde mipaka yetu ya nchi. Nachokwambia brother, Mungu ananiona hapa. Yaani sijui ni ujasiri wa aina gani ambao ulinipata. Nikamwambia mimi kwanza mtoke nje. Mnaweza kama magwanda kama mkatumia vibaya, mkawa sio wanajeshi. Wahalifu. Kwa hiyo mimi kwanza na usingizi naenda kulala. Aje, anataka kuingia, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikatoka na kipande cha panga.
Gabby. Mbona panga?
Unaweza kusema kama nakupiga fix nakupa kabisa.
Mbona panga tena mbele ya wanajeshi?
Na hiyo siku nakumbuka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.